Yes, bro Snitch again from Eladi TV. Leo niko sehemu moja hivi amazing sana. Nimekutana na ndugu yangu tena braza yangu ambaye ni Alexander au Sa. Nitakuja kupiga naye tu story kuhusiana na kile ambacho kimetrend, yeye kufungua TV kwa jina lake hilo hilo la Alexandra, na tuje tupige story tu kuhusiana na kule alipokuwa na mkataba wake na TV yake inaendeleaje na ni kipi kilitokea mpaka akaja kufanya TV yake yeye mwenyewe. Ngoja tuanze kwa salamu, mpenzi mtazamaji wa Eladi TV, kaa nasi upate kuyasikia yote ambayo yataongeleka hapa. Braza, mambo vipi?
Niko poa, niko fresh kabisa.
Inakuaje? Ndio, Alexandra kama Alexandra.
Yes, Baba Alexander, author, professional interviewer.
Ndio, vizuri sana. Na watu wanaweza wakasema ilikuwaje mpaka ukaachana na King Villa na kufanya TV yako hii nyingine mpya?
Oho, kuhusiana na ishu ya Villa TV, kwanza kitu ambacho watu wakijui ni kwamba nilikuwa nafanya kazi Villa TV chini ya mkataba, na ilifika kiasi ule mkataba ukawa umeisha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Baada ya mkataba kuisha, nikaja nikachukua maamuzi, nikaona nisirenew mkataba.
Ndio.
Ndio jinsi issue ilivyokuwa.
Ndio.
Lakini sasa hivi kuna watu utasikia kuna skendo nyingi, sijui kuna nini, kuna hivi, kuna hivi, lakini sio hivyo.
Ndio.
Mkataba ulikwisha, na baada ya mkataba kuisha nikawa nimeisha kurenew.
Ndio.
Yeah.
Na watu wanasema kwamba kuna mabosi tu walikuja nyuma nyuma huku ya Villa TV na kuanza tuseme nini, kukutongoza, tuseme lugha kama hiyo, kukushawishi na ukakubali na ukachukua pesa zao na kuanzisha kituo kingine cha TV.
Kunishawishi.
Kuna ukweli ndani yake hapa?
Hapo kuna uongo mkubwa, kwa sababu sina bosi yeyote ambaye labda alikuja kunishawishi ili mimi nitoke kule Villa TV. Lakini ni baada ya mimi kuona mkataba umeisha, nikaona nichukue labda njia tofauti, kitu kama hicho, ndio maana nimekuja kiutofauti zaidi ya.
Ndio. Watu wanasemaga sisi huku hatuwezi kuanzisha kituo cha TV, tunakuwa na mpaka mameneja, wadhamini, masponsa. Hii kwa upande wako imekaaje labda?
Kwa upande wangu naweza nikasema kwamba meneja wangu mkali ni yule ambaye ananifuatilia. Kwa yule ambaye anafuatilia kazi zangu, huyo ndo meneja wangu mkubwa sana ambaye ninaishi naye. Lakini kusema kwamba miji ya watu huko kuna watu ambao labda wamenifanya nivimbe au nijaze chungu, kitu kama hicho, na kwa upande wangu nadhani hakipo kabisa. Yeah.
Na watu wanasema sasa vifaa ni vikali sana mtaani, tunasikia huko. Vile vifaa vyote ni kwa gharama yako kabisa?
Kwa upande wa vifaa unajua vifaa vina siri nzito. Mimi ni moja kati ya watu ambao tunaamini kwamba endapo ninapenda basi ninaweza.
Ndio.
Ya, hiyo ni kauli ya kipekee ambayo moyoni mwangu mara kwa mara waga ninaiweka.
Ndio.
Ya, kwa hiyo kwa upande wa vifaa na vitu vingine, kuna watu ambao labda ni mabraza wangu wa karibu sana na wote tunaishi nao humu humu, ndio ambao wananisapoti kwa design moja. Kukiwa mbili tatu ambayo imekosekana, tunakuwa tunachukua uamuzi ule wa kupiga hatua, kama vile tuna mix vitu kama hivyo, leta nusu leta nusu, alafu maisha yanaendelea, kitu kama hicho ya.
Ndio. Hapa nyuma tulisikia tetesi kwamba unatoka na kwenda kusomea nje kwa zile ratiba za shule za kusomea nje. Imekaaje hii na umeanzisha kituo cha TV?
Nadhani kwa upande wa kusomea nje mimi sina ratiba yoyote ya kusomea nje. Sema tu waga kuna tetesi za watu, watu waga wanachukulia mtu tofauti na jinsi alivyo. Yeah, of course mimi nipo na bado naendelea kuwepo, tunazidi kupush Alexander TV online, yeah.
Vizuri sana. Na kwa wale ambao wanakusaidia sasa kwa moja mbili tatu ile kama ulivyosema kuchanga hichi na hichi inaenda mbele. Ni labda wakina nani na wamechangia asilimia kama ngapi hivi?
First of all, kuna brother wangu mmoja anaitwa Jackass the Future. Yeah, anafanya kazi na Team Striker, anafanya kazi na Wadunge Family. Yeah, ndo ni brother wangu wa karibu sana. Of course ni big brother wangu, ni blood brother I can say. Tunafanya naye kazi na ndo tunasapotiana naye. Yeah, kuna brother wangu mwingine anaitwa King. Mara nyingi anajulikana kwa jina la King. Ndo ambao wananisupport, hakuna mwingine tofauti na huyo.
Ndio.
Yeah.
Vizuri sana. Na watu wanasema sasa kambini hapa kunakuwa kunaibuka TV za malebo. Labda hiyo ya kwako inatokea kwenye Team Striker labda au?
Kwa upande wa TV, TV ya kwangu ni TV ya watu wote sana.
Ndio.
Kwa sababu endapo yeyote anafanya kitu kizuri na kinahitaji sapoti, lazima tuko pale kwa ajili ya kumtolea sapoti.
Ndio.
Endapo mtu anakuja Kwa hali ya kutaka msaada wa kupushi kazi yake. Of course mimi nina mazoea na watu wengi bro. Ya mara nyingi sana nina share kazi za watu, na kwa upande wa TV, TV sio ya lebo, TV ni ya watu wote. Of course tunawaalika watu wote ambao wana moyo wa kupush kazi, basi tunawakaribisha Alexander Author TV, wasisahau kusupport kazi katika kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana.
Ndio.
Yeah.
Vizuri sana. Watu nimekutana na comments nyingi sana mtandaoni na sijui kama wewe umekutana nazo kwamba Alexander zamani alikuwa ashare linki popote pale na alikuwa asaidiani kushare linki, lakini leo kwa sababu ameanzisha ya kwake na yeye anadai kwamba watu wamsaidie kushare na mengineyo. Hizi comment ulikutana nazo lakini?
Kwa upande wangu mimi binafsi, kwanza kwa issue ya kushare link, sema tu watu hawawezi hatuwezi tukachukua nani mitandao tukaanza kuitumia kwa ajili ya kuangalia ile history ya jinsi mtu anavyochakata kwenye mtandao. Lakini kwa upande wa kushare link, I think kila mtu ambaye tunaishi naye na ambaye tuna chat naye kwenye mitandao ya kijamii anaelewa, na sidhani kama anaweza aka-approve hicho.
Ndio.
Yeah, kwa sababu ninachangia kwa kiasi kikubwa sana katika kusapoti kazi, hasa kwa kushare link na kufuatilia kazi nzima ya wasanii, kwa sababu kuna issue ya wewe kutumiwa link na ukaishare bila wewe mwenyewe kuitizama.
Ndio.
Yeah, lakini mimi mwenyewe nina get in, ninaingia ndani na ninaangalia kile kilichopo. Of course tuna support bro.
Ndio.
Yeah.
Watu wanasema King Villa kule mkataba ulikuwa unabana sana, jamaa yetu akashindwa kuishi kule kwenye ule mkataba, labda imekaaje?
Kwanza kitu cha kwanza ambacho naweza nikazungumza kuhusiana na mkataba wa Villa TV, kwanza nipongeze Brother Villa Mizose ambaye kwa mara nyingine labda anaweza akawa anatufuata kwa sababu kazi yake anayoifanya ni kazi kubwa sana. Na kwa upande wa mkataba Villa TV ni mkataba ambao uko simple. Of course ni vitu vingine ambavyo vinakaa kiutaalamu zaidi na ni ki administration of course, hatuwezi tukazungumza vyote hapa. Lakini kwa upande wa mkataba wa Villa TV, mkataba haujabana mtangazaji, mkataba haujabana shooter, haujabana director wala editor. Mkataba wa Villa TV uko vizuri sana na nina support kazi yake Villa kwa sababu amejitoa kwa kiasi kikubwa sana. Of course Villa TV ni nyumbani. Villa TV ni nyumbani, na pale kazi za pale tuna share wengi sana. Ya, tunazungumza sana. Japo Alexander TV online imekuja, lakini Villa TV tunazungumza na wana wote kwenye group kama kawaida bro.
Ndio.
Yeah.
Ya, vizuri sana. Watu wanaweza kujiuliza kwa nini mkataba upo simple na umeamua kuanzisha Alexander TV, au ndo vile kwamba unaanzisha kituo chako kama watu wengine wa nje kama Maulidi Kitenge yuko kwa ATV lakini ana Kitenge TV iko pale na mengineyo.
Ya, hicho ndo kitu ambacho kipo sahihi, kwa sababu kuna watu wanaweza wakafikiri kwamba kwa sababu mtu ameelekea kwenye TV nyingine basi huku hawezi akarudi na akafanya shughuli. Hicho ni kitu ambacho sio sahihi. Pale Villa TV mimi nafanya kazi, lakini mimi kwa upande wa Villa TV sipo tena presenter wa kuonekana live, kwa sababu TV ina watu wengi sana ambao hawawezi ukawafahamu. Kwenye TV kuna walinzi, kwenye TV kuna watu wengi sana ambao wanasupport, washauri, lakini kwa upande wa watazamaji wanafikiri kwamba yule ambaye wanamuona kwenye YouTube, kwenye mitandao ya kijamii ndo ambaye ana play part ya TV. Ni kitu ambacho sio sahihi. Ina maana mimi kwa upande wangu, kwa upande wa Villa TV nimebaki katika nafasi ya chini kwa kutoa ushauri na ku maintain upande wa vipindi. Hiyo ndo role ambayo nina play kwa upande wa Villa TV, lakini kwa Alexander TV nina play kama presenter. Yeah.
Vizuri sana. Yaani kikubwa ni kwamba imeanzishwa tu Alexander TV lakini ni kama party ya Villa TV kwamba ile inafanyika kule, lakini ikifika huku jamaa anafanya party mbili ambako ni Alexander na Villa TV. Kwa hiyo kaa nasi mzee, usije ukasema chochote kile ambacho hujakisikia kutokana na interview hii hapa, maana mitandaoni tumeona mengi sana mpaka ikatuagiza sisi kuja hapa na kutaka kujua ukweli wa kile ambacho kinaendelea. Na ngoja niseme, na wakati sasa wewe unafanya hivyo, wakati ulifanya maamuzi ya kufanya TV yako, labda ulishirikiana na Villa?
Kwa upande wa maamuzi, kwa sababu mkataba wangu umeniruhusu kuishi katika medias mbili tofauti kwa upande wa Villa TV, ndio maana nikawa nimesitisha issue ya mimi kuplay part ile ya kupresent. Ina maana kwa upande wa Villa TV nimebaki kama vile mshauri, kama mtu mwingine ambaye anaweza akashauri kitu. Hiyo ndo part ambayo nina play kwa upande wa Villa TV. Na kwa upande wa kuzungumza naye, of course Villa anajua na tunazungumza naye sana.
Ndio.
Yeah.
Okay, ngoja niseme tu karibu kwenye huu muda wa kusema kwamba unapambana mwenyewe mzee, japokuwa uko kwenye pati ya nini ya Villa TV, lakini hivi umeingia kwenye muda wa kupambana mwenyewe.
Yeah.
Ngoja niseme wapenzi watazamaji wa Eladi TV, hapa tulikuwa naye Author. Ngoja tuseme waambie tu mashabiki wa Eladi TV pia na mashabiki wa Alexander TV online wasisahau kusubscribe channel zetu zote mbili na kuendelea kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii.
Yes, kwanza kama jinsi ulivyozungumza presenter, mimi naitwa professional interviewer Alexander Author kama kawaida. Ni wajuze tu kwamba Eladi TV ni kwa ajili yetu. Kwa hiyo fanya kama una support kazi hii hapa, kwa sababu sasa hivi kuna kibatani tayari hapo chini ambacho ni chekundu cha kuonyesha kwamba wewe umejiunga na Eladi TV kwa ajili ya kupata update zote za kiburudani za hapa hapa kwetu. Of course Eladi TV ni kwa ajili yetu. Fanya kama una subscribe, una like, una comment kile kitu ambacho kinaendelea kujiri hapa hapa Eladi TV. Lakini pia nikujuze tu kwamba kuna TV ya kizazi sana ambayo sasa hivi ipo on, unaweza ukapandisha juu uka search Alexander TV online, ni kwa ajili yako, kwa sababu pale tuna kauli mbiu moja tu ambayo tunazungumza kwamba it's for professional update. Pale tunatafiti kwa undani zaidi. Kwa hiyo kazi moja ulionayo ni ya kusogelea pale na kupata taarifa zote za kiburudani ambazo ziko fresh na ambazo zimemakinika. Kama kawa, endelea kufuatilia kazi zetu, Eladi TV, Alexander TV online.
Okay, sema nini wazee, watu wanasema tumesubscribe lakini hatujaona video zenu zikipanda. Mnakuwa mmekosea mazee, hamjatani on all notification. Watu wanajiuliza kutani on all notification ndo nini? Kutani on all notification ni kwamba pale ukisubscribe channel yetu kwenye skrini yako kutakuja alama za kengele tatu ambako unatakiwa kutachi alama ya kwanza kutoka juu ya skrini yako ambako utakuwa unapata message ama notification kwamba tumepandisha video. Sema nini? Wanasemaga Eladi TV ndo habari ya camp. Kila siku lazima video ipande mazee. Kaeni chonjo. Asante. Mko nami Bro Snitch, nyuma kamera yuko Oji. Asanteni sana.